Kuna game zingine kabla kabisa mchezo huwa naandaa posti zote tatu, ya sare, ushindi pamoja na kufungwa. Lakini kuna game zingine kabisa naona hii tunaenda kushinda, kwa hiyo nakuwa naandaa moja, na kuna zingine pia natengenezea nikiwa hapo hapo uwanjani. Inategemea na mchezo una ukubwa kiasi gani, lakini inaumiza kichwa sana kwa sababu ukifanya kitu bora leo ina maana inakupa deni ya kufanya kesho kitu bora zaidi. Kwa hiyo inahitaji utulivu wa akili na muda mwingi sana. Content zangu waga zinanichukua muda mrefu sana kufikiria, hasa wakati wa usiku.
Bwana, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma. Jina langu mimi naitwa Lil Dreams TZA, ripota wa Ayo TV. Na sasa hivi bwana, niko katika uwanja wa Lake Tanganyika. Ayo TV na millardayo.com inakukutanisha na kijana ambaye ni admini wa peji ya Mashujaa FC, pamoja na yeye ni content creator ambaye ana content ambazo ni zile content za sokwe ambazo zimekuwa ziki make headline katika mitandao ya kijamii zikitrend. Na moja ambayo sababu imesababisha nikamtafuta ni baada ya peji ya Mashujaa katika mitandao ya kijamii kufanya vizuri, hususan katika zile content ambazo huwa ana create, hususan akimtumia sokwe kama kivutio cha kutokea hapa mkoani Kigoma kwa ajili ya watalii. Leo hii nimekuja hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika kwa ajili ya kuzungumza naye machache kuhusiana na namna ambavyo huwa anawaza kwa ajili ya kuweza ku create kitu ambacho kinawafurahisha mashabiki, mpaka kwenye comment ambazo katika mitandao ambazo huwa wanapost katika peji zao, mashabiki huwa wanakubali kwamba admini yuko vizuri. Tuko naye hapa kwenye Ayo TV na millardayo.com, utafahamu mengi zaidi kuhusiana na content ambazo zinacreatiwa katika peji hizo za Mashujaa. Mambo vipi kaka?
Kama kawa vipi?
Uko fresh eh? Kwa majina wa Tanzania wakufahamu zaidi, unaitwa nani?
Fresh kabisa. Mimi naitwa Simon Rugigera. Yes.
Okay, sawa. Turudi nyuma kidogo kuhusiana na upande wa ku create content. Kabla tujaja namna ambavyo unawaza, tujue Mashujaa walikutoa wapi? Awali ulikuwa wapi?
Mashujaa, kabla sijaja Mashujaa nilikuwa kwa Shaffih Dauda, nilikuwa nafanya kazi Dauda TV. Kwa hiyo baada ya timu kuwa inaelekea kupanda, mimi mwenyewe ndio niliomba nafasi ya kusema naweza kufanya kitu na kuonesha kitu, na nilivyoona timu ya nyumbani inaelekea kupanda, nikaona hii inaweza kuwa fursa pia kwangu na kuonesha kile kitu ambacho nipo nacho. Kwa hiyo nikawaomba viongozi nafasi, wakaniamini, wakanipatia.
Na awali tunaona sasa vijana ambao wanakuwa wanatafuta nafasi mara nyingi huwa wanatanguliza pesa mbele, pengine mshahara, bila mshahara huu mimi siwezi kufanya kazi. Wewe ilikuwaje kwenye kupata nafasi kwenda kuwaomba wewe? Ulitanguliza pesa ama kwanza ulijitolea kwa muda?
Hapana, kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi hizi nikiwa bado nipo chuo. Wakati nipo chuo nilikuwa najaribu kutafuta connection mbalimbali. Kwa hiyo niko chuo nimeanza kufanya kupita kwenye mikono ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka namaliza chuo tayari nilikuwa na wigo mpana na watu wengi ambao tunafahamiana. Kwa hiyo kwenda kuwa approach Mashujaa nilitumia ile CV ndogo ambayo ninayo na ule uwezo ambao naweza kufanya. Kwa hiyo niliwashawishi kwa mdomo na kazi ambayo naweza kufanya, wakanielewa, wakanipatia nafasi, na sikuanza kwa kujitolea kama hivyo. Kuna kitu alikuwa ananipatia kwa wakati huo. Yeah.
Okay, sawa. Na tumeona mara nyingi wanaofanya kazi hapa kwenye hii timu mara nyingi tunaona ni wanajeshi. Pengine ulipita jeshini JKT ama ni mwanajeshi kamili?
Hapana, sikupita. Hata mimi mwanzo nilifikiri hivyo, lakini nilijipa imani nikasema ngoja niombe, nikaenda kuomba. Nafikiri kimechoniweka hapa sio askari au raia, ila ni kile kitu ambacho nakifanya, uwezo ambao nauonesha nafanya na kazi ambayo naifanya ndio imenifanya kuwa hapa, lakini sio askari.
Awali peji ya Mashujaa uliipokea ikiwa na followers wangapi na unaendesha mitandao mingapi ya Mashujaa FC?
Nilipokea Instagram ilikuwa na followers 8,000 na kwa sasa naendesha peji zote za Mashujaa zote.
Okay, sawa. Maendeleo yake unayonaje na Uliwaza nini sasa kuichangamsha peji? Maana tukiona awali ilikuwa ni posti za kawaida, lakini baadaye ukaja ubunifu. Wewe unaonaje sasa hivi tofauti yake?
Utofauti ni mkubwa sana ukilinganisha na timu ambazo zimepanda ligi msimu huu, ambapo ni Kitayosce ambayo ni Tabora United, JKT pamoja na Mashujaa. Wakati naichukua peji ya Mashujaa ikiwa na followers 8,000, peji tayari ya Tabora ilikuwa na followers 24,000, pia JKT ilikuwa na followers 19,000, lakini ukiangalia kwa sasa si tuna 126,000, lakini wao bado wana 32,000 Tabora kama sijakosea na 20,000 na kitu ya JKT Tanzania. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambapo nimewaacha gap kubwa sana. Inapokuja swala la ubunifu na ufanya, kitu cha kwanza ambacho nilifikiria, nilitamani sana kama nitapata nafasi hii nifanye kitu ambacho ni tofauti na timu zingine ambazo zimezoea kufanya. Nilikaa chini nikastudy timu zote jinsi zinavyoendesha peji zao, pia nikawa naangalia na nje wanaendesha vipi peji zao, nikaona naweza kufanya kitu cha tofauti ambacho kinaweza kuwavutia watu, na nikawaza vipi, nikafikiria Kigoma kuna kitu gani ambacho nikikifanya au nikikileta kwenye uso wa watu, watu watakipenda na kitatangaza mkoa wetu wa Kigoma. Nikaona kuna mbuga mbili za wanyama ambazo kubwa, Gombe pamoja na Mahale, na kwenye mbuga hizo mnyama mkubwa ambaye yupo pale ni sokwe, na ukiangalia kwenye logo yetu pia kuna kichwa cha sokwe. Nikaona hii inaweza kuwa kitu ambayo naweza kuitumia. Nikaanza kujaribu, nilivyojaribu mara ya kwanza ikawa imeenda imesogea, nikaona inaweza kuwa kitu, ngoja nikae nifikirie nione nitafanyaje. Lakini kwenye ubunifu wangu mara nyingi huwa nazingatia utalii sana wa sehemu tunayoenda na mechi ambayo inakuwa inafanyika. Kwa hiyo nafikiri kwa kufanya hivyo ndio maana imeleta ukubwa sana kwa sasa.
Huwa inakuchukua muda gani kuwaza pale ambapo kucreate content yako pale ambapo huwa timu imeshindwa, yani imepigwa goli labda 2-0? Huwa unawaza nini hasa kwenye kucreate ile content ya sokwe na kuja na majibu labda kuposti ile sokwe labda anacheka au kanuna? Inakuchukua muda gani na vipi yani?
Kwanza kabla tujaendea kwenye mchezo huwa najipa time ya kuisoma ile timu ambayo tunaenda kukutana nayo. Naangalia rekodi ya mechi 5 zilizopita imefanyaje, naangalia na mchezo wake wa mwisho uliopita na sisi tumejipangaje na tunaendea vipi. Kuna game zingine kabla kabisa mchezo huwa naandaa posti zote tatu, ya sare, ushindi pamoja na kufungwa. Lakini kuna game zingine kabisa naona hii tunaenda kushinda, kwa hiyo nakuwa naandaa moja, na kuna zingine pia natengenezea nikiwa hapo hapo uwanjani. Inategemea na mchezo una ukubwa kiasi gani, lakini inaumiza kichwa sana kwa sababu ukifanya kitu bora leo ina maana inakupa deni ya kufanya kesho kitu bora zaidi. Kwa hiyo inahitaji utulivu wa akili na muda mwingi sana. Content zangu waga zinanichukua muda mrefu sana kufikiria, hasa wakati wa usiku. Yeah.
Okay, sawa. Tumeona posti nyingi una posti hizo za sokwe nini wakiwa wanacheka sometime mkiwa mmefungwa hivyo, unaonyesha huzuni. Lakini kubwa zaidi ambalo nilitaka kufahamu kwenye upande wa I mean hizi content ambazo unazifanya, kuna content gani ambayo pengine ilipokelewa na mashabiki ile kindaki ndaki, labda comment na watu wakasema da, hii admin umetisha sana, ni tofauti na nyinginezo?
Mimi nafikiri kwa kusema hivyo nitasema content ya mechi ya Azam, kwa sababu ile ndio content ilianza kupokelewa kwa ukubwa sana, mchezo ambao tulifungwa magoli 3 hapa nyumbani. Tayari soko nilikuwa nishamtumia kwenye mchezo wa JKT Shinyanga, ikawa imeenda, pia nikawa nimemtumia Tanga, lakini nilikuwa ni kwenye wakati wa kujaribu. Lakini nilipokuja kwenye mchezo wa Azam hapa nyumbani, ikawa nasema sasa hapa nataka nianze kumtumia, afu nimtumie kweli kweli, na nilivyompeleka ikawa kubwa sana, ikawa kubwa sana, ambayo mimi mwenyewe ilinishangaza. Lakini mbali na hiyo, content ambayo mimi nafanya mimi mwenyewe huwaga nazifurahia sana ni content ambazo ni za matukio sana, hasa za siku ya kina mama pamoja na wanawake duniani, kwa sababu huwa nafanya kitu ambacho nakifili kabisa, kwa sababu tunafahamu mama ni Mungu wa pili duniani wanasema. Kwa hiyo ndio content ambazo binafsi nikiendaga kuziangalia mwenyewe naona yes, hii kubwa hii.
Mabosi wanatoa comment gani, mabosi wako, namna ambavyo wanavyofanya kazi, peji inakuwa, mashabiki wanafurahia kile ambacho kinafanyika?
Mimi nafikiri ni wanafurahi sana na wanatoa support kubwa na pongezi nyingi kila siku. Kwenye kazi kuna changamoto nyingi, lakini mara nyingi komenti zao huwaga ni positive. Kama ni negative basi huwa ni za kujenga.
Endapo hatuombei, endapo labda Mashujaa haita fuzu hii ligi kuu, pengine kupanda ikashuka daraja, wewe umejipangaje pengine kuhusiana na kuendesha peji ama utaikimbia?
No, siwezi kusema nitakimbia kwa sababu mimi mwenyewe nimetengeneza kitu ambacho ni kinasema Shujaa Saliti Chama. Lakini mwisho wa siku haya ni maisha. Nilikuwepo hapa, sikuwepo hapa before, nipo hapa na kuna kesho pia. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea, lakini japo mimi mawazo yangu ni kuendelea kusalia hapa, lakini kesho inabaki kuwa ya Mungu. Yeah.
Okay. Hakuna timu yoyote pengine ambayo ilikufuata kukuondoa Mashujaa, pengine uje kutuendeshea peji yetu? Washafuata wadau mbalimbali, mabosi wenye timu zao kukutaka uende kucreate kwenye timu zao.
Hicho ni kitu cha kawaida kama unafanya kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri watu wakapenda, ina maana kuna watu wengine pia watahitaji huduma. Watu wamekuja tangu mzunguko wa kwanza kule. Kwa hiyo mpaka sasa ni watu wanakuja wanajaribu kunionyesha project zao jinsi ambavyo wanataka ziwe na kama tunaweza kumechi tufanye kazi, lakini bado akili yangu kwa sasa inafikiria kuhusu Mashujaa, inafikiria kuhusu kupambania nembo ya Mashujaa. Itakapofika muda labda sijui, kwa sababu kesho ni ya Mungu nimesema. Yeah.
Unaweza kutuibia si labda timu gani ambazo zimekufuata zinataka mfanye kazi?
Nafikiri kwa sasa tujikite kuizungumzia Mashujaa, au mengine muda ukifika tutazungumza, lakini kwa sasa Mashujaa kwanza.
Mashujaa ambapo huwa inakosa magoli ama katika baadhi ya mechi kushindwa kufanya vizuri, wewe inakupa pressure gani kama content creator?
Inaniumiza sana kwa sababu kuna wakati nakuwa nimetengeneza content ambayo najua hii ni nzuri na itakuza sana brand ya timu yetu kama tutapata ushindi, alafu nakuwa naona uwanjani kama kuna vitu havipo sawa, kuna namna waga inaniumiza sana na huwa naumia sana. Na bahati nzuri ni kwamba wachezaji wenyewe kabla ya game huwa wanatamani sana tushinde, wanakuja kuniambia naamini tukishinda leo tutafurahi, vitu vitaenda vizuri. Kwa hiyo huwa ile pressure ambayo nipo nayo na wao nahisi waga inawabeba, kwa sababu kabla ya game huwa nawaambia leo nimetengeneza kitu kizuri kama tutashinda. Kwa hiyo tukashinde ili tufurahi na Watanganyika wote wafurahi.
Okay, una lolote la kumalizia kuwashauri ambao watu ambao wanaendesha page? Tunaona timu nyingi zina page na namna ambavyo wanaendesha ni tofauti na wewe unavyoendesha. Kuna namna yote ambavyo unaweza kuwashauri hawa maadimini wenzako ama vijana ambao wanatamani pengine kufanya kazi kama wewe?
Mimi nafikiri kitu kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa kufanya vijana, watu wengine ambao wanafanya kazi kama mimi, ni kuwekeza muda wao kwenye kufikiria vitu vipya. Vitu vingi sana watu wanafanya vizuri, lakini ukifanya kitu kipya mwanzo watu wanaweza wasikuelewe, lakini amini kwenye kile unachokifanya, na ukiamini kwenye kile unachokifanya kuna siku kitakliki na watu watakielewa. Tusipende kukopi kopi sana vitu kwamba fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, kinaenda na mimi nifanye hivi. Hapana, hapo tutakuwa tunakosea. Yes.
Na ukitoka labda pengine Mashujaa ukaenda timu nyingine, utatumia nembo ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye hiyo timu hivyo hivyo kama Sokwe, ama utakuja na creative nyingine?
Mimi kwanza ni content thinker. Kwa hiyo muda mwingi natumia sana kufikiria content. Kwa hiyo nitakapokwenda ni itategemea na sasa nitakuta nini au nitawaza nini, ila nikishafika nitajua ni kitu gani ambacho naweza kukitumia ili kiweze kwenda tena kwa ukubwa wake, kwa sababu mimi sitegemei tu mnyama au kitu ambacho kinaonekana hivi kwa ukubwa ili nitengeneze. Naweza kutengeneza content hata nje na wanyama au na vitu vingine.
Na la kumalizia
La kumalizia, nawapenda Watanganyika waendelee kuisupport timu yao ya Mashujaa FC na waendelee kuwasupport viongozi wao, wanafanya kazi kubwa sana kwenye timu yao kuhakikisha inabaki. Mambo mengine Mungu anajua na imani tutabaki ligi kuu.
bwana, hayo yalikuwa ni mahojiano ya kijana mpambanaji kuhusiana na timu yake ambaye anaendesha mitandao ya kijamii ya Mashujaa kutokea hapa Kigoma. Tumeona Sokwe ya kitamba sana katika peji mbalimbali za Mashujaa na umepata kumsikiliza kwa marefu zaidi. Mimi naitwa Ali Dreams TZA kutoka Kigoma na hii ni Ayo TV. Nyuma ya kamera yupo director wangu anaitwa Oju Blandi.